Jioni fulani hivi amazing pande za 777, na unaona kama upepo fulani hivi unapuliza hapa. Ni nadra kupata Dar es Salaam, lakini ni bahati na ni siku nzuri sana kuona hivyo. Karibu sana, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Nina mrembo hapa ambaye amepotea kidogo kwenye scene hivi karibuni, anatueleza ni kitu gani ambacho kilimfanya potee, lakini leo tuko naye hapa Seline. Sio Seline Dion lakini.
Yes, Sky.
Alafu ni S sio C.
Yani S sio C.
Kwa nini ni S na sio C?
Kwa sababu jina langu kamili ni Roslyn.
Ah, okay.
So kwa sababu tulivyokuwa the industry kulikuwa tunachanganya kati ya Rosalie na Roslyn.
Yes, okay. Yeah.
So ikabidi mmoja abadilishe jina. So ukitoa RO unabakia na Seline. So that's why it's half of my name.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Kwa wale ambao hawamfahamu Seline, alipata umaarufu sana kipindi kile ambapo The Industry label ambayo inamilikiwa na Navy Kenzo, namzungumzia Nahreel pamoja na Aika, walisign wasanii watatu, Rosa Ree, Seline pamoja na nani, Will Dad, bisho wao, lakini sasa hivi si yuko wapi Will Dad, lakini walisign wasanii amazing kabisa.
Will that.
Na mimi nilikuwa na bahati sana siku ile ambayo wana launch ama wanawatambulisha hawa wasanii, nilikuwepo pale. Sasa hivi pamebadilika, ndio nyumba ambayo wanaishi Aika pamoja na Nahreel, bonge moja la house. Sasa kipindi ambacho wanawasainisha kulikuwa bado pana matengenezo yanaendelea. So imekuwa muda mrefu sana. Baadaye label kama ikasambaratika, Rosa Ree akawa na issue zake, Seline naye akaondoka. Wewe ndio ulianza kuondoka.
Yeah, mi ndo nilianza kuondoka.
Okay.
Yeah.
Tuliongea sana sababu za yeye kuondoka. Sasa hivi ni amani sana.
Yeah.
Mkoje na your former bosses au partners?
I would say partners. Nahisi kila mtu amekuwa busy, but no hard feelings.
Okay. Yeah.
Tukikutana tutasalimiana.
Yeah.
Nimekuwa kidogo mimi out of spotlight, out ya hizo njia za kukutana kukutana.
Yeah.
Kwa hiyo but hakuna kitu chochote. I would say nikikutana nao nitawasalimia na hongera sana kwa Aika kwa kuwa mama wawili for right now. So yeah, I wish them well kwa kweli.
Okay. Au sio?
Yeah.
Sawa sawa. Mimi ameshanieleza na ni kitu ambacho kiko open kabisa, ni kwamba yeye vile vile amempongeza Aika, lakini yeye pia tumpongeze kwa sababu naye amekuwa mama miezi kadhaa iliyopita. Hongera sana.
Asante sana, asante, asante.
Au sio? Umependeza kama vile hujazaa. Wale ambao wanaogopa kuzaa msiogope, uzuri utaendelea kuwa vile vile kama ambavyo namuona Seline bado ni mrembo na amependeza sana. Hongera sana.
Asante sana kaka, asante.
Mtoto wa kike wa kiume?
Wa kike.
Wa kike.
Yes.
Ana miezi mingapi sasa hivi?
6, she turned 6 months juice, yeah, 6.
Okay. Jina lake?
Anaitwa ZOE Cecilia.
ZOE Cecilia. So yote ni majina yake.
Yeah, ZOE Cecilia.
ZOE.
Yeah, but Zoe.
Unaona majina eh? Yaani kuna majina fulani ukiyasikia lazima mtoto awe mzuri. ZOE. Sijawahi kuona ZOE mbaya. And by the way, amenipa ile tuseme ni fursa ama ni nafasi ya muhimu ya upendeleo kuona picha ya mwanae ZOE. Mrembo kwelikweli. Siku akiamka amefurahi akampost katika akaunti yake ya Instagram, basi tutamuona, lakini ndio hivyo, inabidi tuendelee kuwa mpole. Hongera sana kwa kuwa mama, au sio?
Asante sana kwa kweli, asante sana.
Ni kitu ambacho wasanii au vijana wa kileo wanaogopa sana. Kwa nini wewe ulikuwa na uthubutu huo wa kusema acha nizae?
Kwa sababu sidhani kama kuna muda mwafaka, na nahisi nimeshatimiza sio vyote, lakini nishatimiza vile vitu ambavyo nilikuwa nakusudia kutimiza.
Yeah. Yeah.
Nimesoma, Mungu kanibariki, nikaajiliwa kwa kazi ambazo nilikuwa nataka kufanya zamani kuanzia nikiwa mdogo, nje ya sanaa.
Okay.
Kwa hiyo na umri unaenda, yani siwezi kusema mimi ni binti wa miaka 17 au kama zamani, hapana, umri unaenda, siku zinaenda, na mtoto ni baraka, na I love kids, na nilikuwa ndoto yangu kubwa, nilikuwa natamani kuwa mama.
Okay.
So for me nilisema Mungu akinibariki katika wakati huu, nilimwambia kabla ya miaka fulani ukinibariki to be such a blessing, na akafanya vile nilivyokuwa naomba.
Yeah.
Kwa hiyo if you have get there, unajua tunaishi, tunakaa, tunafariki, hakuna muda wa kusema ni sahihi kufanya jambo fulani. Na watoto ni baraka.
Yes.
I wanted to go back home to somebody, and right now maisha yangu kidogo yana purpose, na siwezi nikapitiliza huko huko kwa sababu na mtu Tofauti na mahusiano mwanaume mnaweza mkashare wengi akakudanganya, lakini mtoto ni wa kwangu mwenyewe. So nitaka ku experience motherhood, mimba. So it's a blessing, ni kitu nilikuwa nataka na nikaona ni muda. Unajua wanawake tukifika sehemu fulani unakwama, huwezi kuzaa, lakini mwanaume anazaa, anaye uwezo wa kumpa mimba mtu hata akiwa na miaka 100. Sisi kuna menopause, na siku hizi menopause inafika mapema zaidi ya zamani, vyakula, lifestyle.
Unaona sasa? Yeah. Maisha ya kileo haya.
So sikutaka kumiss the opportunity.
Okay. Wow.
Yeah.
So safari ya mpaka siku ya kwanza unashika ujauzito na siku unajifungua, how was the journey? Ilikuwa ni safari yenye milima na mabonde, ups and downs, ama ilikuwa ni just easy kabisa?
Mara kwanza nilikuwa nikimuona mtu ana mimba, naona la na tumbo nashikashika. So kwa nje nilikuwa nafikiria it's very easy and inatamanisha sana.
Yeah.
Nikawa nafikiria unakuwa na mimba alafu uchungu leba tu. Sikuwa najua the whole journey can be that. So kuna wanawake tuna experience tofauti.
Okay.
Kuna wengine atakula atakuwa fresh, ila mi mwanzoni mwa mimba nahisi kama ni day one niliumwa sana. Miezi mitatu ya kwanza nilikuwa I vomit, natapika siku hata mara 20.
Okay.
Sili, sina hamu ya kula chochote, nilikonda, so I lost everything. And unatema, yani nilikuwa na zile dalili ambazo watu wengi wachache wengine wanaenjoy. So sikuweza kula, perfume sikutaka kusikia. So ilikuwa mwanzo ilikuwa very challenging. Nikaheshimu wa mama wote. I think I love my mom to death, lakini this time nilisema yes, kazaa mara sita, kapitia hivi mara sita.
Heshima iliongezeka zaidi. Yeah.
So heshima iliongezeka, ikaongezeka pia kwa wanawake wote ambao ni wamama, na ikaongezeka kwa wajawazito wote.
Okay.
Ukimwona unampisha siti, unamtreat tofauti kwa sababu sasa I've experienced. Ilivyofika trimester ni ile mwishoni mwishoni, tumbo unatembea kushoto kulia. Quite interesting, but every kick, mtoto akikick, smile, every little thing iliyotokea kwenye mimba ilikuwa worth it.
Okay.
Naweza nikafanya tena na tena nikipewa hiyo baraka. Kwa hiyo magumu, lakini mwisho kuna nuru. Exciting ukisikia kweli anapiga huku kweli ni, you know. So ni experience nzuri, lakini inafanya uheshimu wanawake wote, inafanya uheshimu wa mama wote, because sio kazi rahisi tena.
Yeah.
Mungu katu, tunasema mwili wa mwanamke is a masterpiece. Mungu yani kumchagua mwanamke, natamani wanaume waweze kuelewa in the way ambao mtu ukisha experience ukaelewa, labda watakuwa with more respect kwa wake zao, dada zao. It's not easy, but it's a blessing.
Yes. Okay.
Yeah.
Sasa kuna picha moja niliona imesambaa, ni hizi meme hizi za mama mmoja alikuwa anajifungua afu mume wake alienda kushuhudia leba akazimia kwa jinsi ambavyo aliona ilivyokuwa sio jambo rahisi. So ZOE yukoje? Mchangamfu, mpole, analia au msumbufu, yukoje?
No, ZOE, she's a really quiet baby, lakini ni mtundu.
Okay.
Sijui kaitoa wapi. But yuko super active, lovely, anacheka with everyone, anaweza akacheka. So sio msumbufu, namshukuru Mungu. Yaani Mungu naona anajua, because mama yake yuko busy sana, lakini she's a quiet baby, a little bit active, smiley, sio mlizi, so namshukuru Mungu.
Okay.
Yeah.
Wageni ni mtu ambaye ni rahisi mgeni akija akamchukua akambeba, ama anakataa wageni?
No, unajua wanakuwa walivyokuwa walikuwa wanakubali kila mtu, lakini sasa hivi wanafikia kwenye ile stage ambao wana recognize kwamba stranger nyumbani, stranger.
Okay. Aha.
So stranger akimbeba sasa hivi anajua huyu ni stranger, kwa anaweza akaonyesha reaction, I'm not comfortable, akalia kidogo.
Aha. Yeah.
So which is I think normal kwa watoto wote, kwamba anajua huyu alivyokuwa mdogo ana uwezo wa kusema huyu ni stranger, lakini hawezi kuexpress.
Okay. Yeah.
Sasa hivi kwa sababu anakuwa anatambua nani anakaa naye kila siku, na watoto they can tell nani anawapenda, nani anawafeed.
Okay.
Kwa hiyo ile bond inakuwa sana kwa akikuona, ila ukianza kumchezea chezea titi titi, anaingia na flow, mnakuwa washikaji tu instantly.
Yeah.
Kwa hiyo haina shida, hana shida sana.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. So Seline ana ngoma yake mpya ambayo inaitwa Baby na ambayo inazungumza jinsi ambavyo mama anajisikia raha kuwa na mtoto na safari nzima ama maisha ya umama. Ni inspiration kutoka kwa ZOE bila shaka.
Yes, inspiration kutoka kwa ZOE, kwa sababu kabla ya hapo ningeimba ningekuwa muongo.
Okay.
Uwezo for me kwanzia nifanye inspiration, siwezi kuimba kitu ambacho hujaishi.
Yeah.
Tunaimba tu, lakini Wasingenielewa kwamba mtu tu wa kawaida akaanza tena kuimba machungu manini ya mama. So for me it's purely dedicated to yeye.
Yeah.
Pia na kwa wanawake wote ambao wamebahatika kupata watoto, whether kwa kuzaa wenyewe it's a blessing, na wengine hawajabahatika lakini wanalea watoto wa watu wengine, they are mothers, kwa sababu ni tofauti kubeba, kuzaa na kulea.
Yeah, okay.
Every phase is difficult. Wengine ndio maana tunaona wanabeba mimba, wanazaa, wanatupa. Umenielewa? Wengine wanalea. So wanaolea pia ambao hawajabarikiwa, naombea Mwenyezi Mungu aweze wasikate tamaa, if wanataka watafute na wasali, it's really possible. So but especially it goes out to the single moms. They are goddess. Wanafanya vitu ambavyo kufanya bila msaada is not easy. So kwenye nyimbo it tells a story kwamba maisha yangu nilifikiri napenda, nilifikiri na uwezo wa kumpenda mtu ambaye sio mimi, labda mama, labda mchumba, labda boyfriend, lakini nilivyompata yeye ndo nikajua definition ya mapenzi kwa ukubwa, kwamba kwake yeye ni bora mimi niumie yawe na amani.
Ah. Okay.
Umenielewa? Kwa hiyo ni ile pure love ambayo naisikia, mapenzi ya mama yani tunayasikia, na mimi nilikuwa nasema mamangu nampenda, lakini yale ya mama nilikuwa sijui ya mama kwenda kwa mtoto. Nakumbuka mamangu alikuwa akinikataza, sitaki ufanye hichi, sitaki. Nahisi kwamba ananionea huyu naye, umenielewa? Kumbe alikuwa ananifanyia kwa wema, kwa sababu hakuna mama ambaye anataka mwanae apotee. Nimekuwa mama, najua there is no way out, naweza nikamwambia jamani, nimkataze kitu ambacho najua sio kizuri. So I got to understand it. Ni bora mimi kuna sehemu nasema ni bora nile dagae ashinde na kuku, you understand me? Mambo yamebadilika, hata nikipata kidogo namtunzia. Zamani nilikuwa nikipata nanunua nguo navaa, yani najipimp, unaona. Sasa hivi nikipata naenda huko kwenye ya duka la nguo, hata kama 10 20 nasomba nihakikishe savings nimemwekea kidogo, amekula, ana maziwa.
Yeah. Unamwaza yeye kwanza kuliko kingine.
So ile kujipenda mimi kuko, kwa sababu siwezi kufubaa, lakini double nimetriple kwa mtoto, na it's a natural thing.
Okay. Yeah.
Yes.
Oh. So huu wimbo na video vilifanyika miezi mingapi baada ya kuwa umemzaa ZOE?
Yeah. Video nilianza kufanya ZOE was about, nyimbo nimefanya ZOE was about 4 months.
Okay.
Na niliandika hiyo nyimbo pia nilipata incident na wadada wa kazi ambayo iliniumiza pia, and
Can you share? Au ilikuwaje? Ilikuwa ni mbaya nzuri?
it's mbaya, it's a bit sensitive, lakini kwa hiyo kidogo nilikuwa na staki mtu amhudumie mwanangu, labda mimi and everything else.
Okay. Yeah.
Na wamama wote ambao wanazaa wanajua wadada wa kazi is a challenge.
Oh, okay.
Yeah, unaweza ukaishi nao kwa sababu wanalea mtoto wako, lakini kuna wengine ndio wako tu hivyo, hata ufanye nini. So at least alikuwa na miezi 4, I did it. Then nikafanya video ya kwanza, lakini nilifanya director tu mkubwa na connection kubwa, lakini haikuwa video nzuri, sikuipenda. Na it was a bit different kwa sababu kwenye ile video tulicast mtoto wa miezi 8 na mtoto wa miaka 4, kwa hiyo ilikuwa inaonyesha mwendelezo.
Oh. Okay.
I kept so much kwenye video, but I deliverance ya haikuwa nzuri.
Oh, yeah.
Na sikusema kwa sababu it's a song that means a lot to me, na najua itashika maisha ya watu wengine sana. Sasa hivi naona comments, nikipata kidogo nalia, it's so emotional, yani comment ninazopata, and nikasema no, siwezi kutoa hii video. So ikabidi nikae nijipange upya, nitafute hela ni shoot tena upya the same video.
I say.
So this time around nimechange the script, nikamtumia tu mtoto mmoja.
Naona Jose hiyo ambaye ameshoot ya sasa hivi.
Yeah, this time nimeshoot na Jose.
Okay.
It's an amazing video.
Yeah, sana.
Yeah, na imeonyesha mwanzo mwisho maisha ya mama na mtoto.
Okay.
Again, especially out for the single moms na wamama wa kawaida. Kwa hiyo mwanzo mwisho nashukuru mtoto wangu wa kwenye video ameweza kuvaa husika vizuri.
Yeah. Okay.
Amekuwa a bit it's an emotional song for me.
Okay.
Yeah, so Jose kafanya this time around.
Aha. So utafute wimbo wa Seline unaitwa Baby ambao ni inspiration na ameudedicate ama ni ujumbe kwa mtoto wake wa kike ZOE ambaye leo ama sasa hivi mida hii ana umri wa miezi 6, bado mdogo, katoto kazuri fulani hivi. Mfollow, siku moja akiamka amefurahi akamshare, utamuona mtoto wake ZOE.
Yeah. Na before sijamaliza, napenda kumpa credit nyingi Mario.
Oh, okay.
Yeah, ndo writer wa nyimbo. I had to kuminvite kwangu for lunch.
Ambebe mtoto wangu, aweke bond naye kidogo, nimwelezee story yangu, nimwelezee what nimepitia, what I want in the song.
Ah, okay. Okay. Yeah.
So na the struggle, how I feel, na amekuwa kwenye journey yote, tuna rekodi mara dada kafanyaje nyumbani, tunarudi studio tena, tunaendelea.
Okay. Aha.
So he's a good writer na ameitendea haki nyimbo, kaenda na hisia zangu, so I would like to thank him so much for that.
Okay.